Dennis Itumbi ameweza kuibua gumzo mitandaoni baada ya kuweza kufichua maneno aliyoyazungumza Rais William Ruto asubuhi ya leo kuhusiana na suala la kuweza kuongeza muda wa kutumikia urais, yani the presidential term limit, hadi miaka 75 ili tu iweze kumruhusu aweze kuwa rais zaidi ya miaka 20. Hata hivyo, suala hilo liliweza kusambaa baada ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kuweza kuleta mjadala huo bungeni. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Dennis Itumbi amefichua ya kuwa William Ruto ameweza kuambia wabunge wa UDA ya kuwa yeye hataki kabisa kuweza kuzidisha muda wa kutumikia urais, yani the presidential term limit, na wala hana matamanio ya kuweza kuongoza nchi hii kwa zaidi ya miaka 20. Na hata hivyo akaweza kutoa onyo kali kwa wale ambao wanaweza kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na mambo ambayo hajaweza kuyazungumza kamwe. Nikirejelea maneno yake Dennis Itumbi aliyoweza kuyanukuu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter yaliyoweza kuibua hisia na kuzua gumzo baina ya Wakenya, nikinukuu alisema hivi: President William Ruto tells UDA Kenya PG that he is not interested in legislation to scrap presidential term limits. Into brackets, do not spend your time pushing for selfish and self-serving legislation like changing the constitution to remove term limits. My focus is service to the people. Rais William Ruto aliweza kusema. Hayo ni maneno yake Dennis Itumbi aliyoweza kuyasambaza asubuhi ya leo, ambapo Rais William Ruto ameweza kureact na kuongea kuhusiana na suala la kuweza kuongeza the presidential term limit ili tu iweze kumruhusu kuweza kukalia kiti cha urais kwa zaidi ya miaka 20. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake William Ruto au ripoti yake Dennis Itumbi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.